Yo, go subscribe, go get informed by Peter Nzeki, bigger brother.
Shukran. Happened at night na ukapost kwa WhatsApp nini nini.
Yeah, it's true.
What happened at hiyo siku?
This is my first time talking about this, by the way. I've never talked about this.
Songa hivi kidogo. Ehe.
I've never talked about this ever, ever.
Aha. Nini ili happen usiku?
Like ilikuwa asubuhi, by the way. I received a call. It was on, I traveled on a Saturday. On a Saturday, right? So it was on a Friday in the morning. Nikapokea simu. My mom called me first thing in the morning. My mom has never called me in the morning. Mamangu akanipigia 6:40 a.m. I was like, "What?" My mom was like, "Hello, good morning. Umelala, umelala?" I was like, "Yeah." And she's like, "Okay, it's fine. Then take care because I've had a dream. You just take care. I just wanted to check up if you're good." Aka hang up. Kitu at around 8 hapo, 8:15 hapo, I received a call from a private number. Mtu alikuwa ameficha number. Na mimi mostly huwa nashika tu namba yote. So this guy akashika, it was an old guy, like you said old, anaongea tu kama mzae.
Mzee mzae.
"Hello, Vincent." I'm like, "Hello. I know you might be asleep right now, but I wanted to tell you, never mind about my name, but we have been sent to come and pick you up. All right? Na tumeambiwa tukuje tuku pick up for some and we hold you for some days and then we terminate you." So unajua aliponiambia hivyo, sikuwa like nilikuwa so worried. This guy aliniambia tu hivyo and then I asked him ni kwa nini. I asked him, "Mbona unaniambia hivyo? Who are you?" Unajua lazima ukuwe concerned. Akanambia, "Never mind, you're just like a son to me because I have one of four boys at your age and sikutaka it happen." Then he hung up. Bro, ushekwa shaked like ukue like ile una shake kabisa. The thing that came into my mind, I've seen other people doing it and I said it was the high time I kufanya, was posting everything. Everything yenye nimeambiwa ni post so as for people to know. Kina Miguna Miguna wakati walipokujiwa na wasee alipost. Akina Edgar Obare, you see, he just post so as people know that when you get lost, that there are some people who have come for you.
Yeah, something has happened.
Something has happened. So I just posted immediately and then after posting immediately, nikazima simu. Like I just went offline intentional because the only way for them kuni track is ni simu yangu hivi iko on.
Kama simu yako iko on.
So nikatoka kwa nyumba, hata si sikuwa nimeoga. Sure, nikaepa nikaenda kwa dem fulani, ni best yangu. Nikaenda kwake. Kufika kwake nikamweleza everything. Yeye pia alikuwa ashaona Insta stories zangu and everything. Akaniambia, "Oh, really?" So after that tukale like after talking nikamwambia asiambie mtu yote niko hapo kwake. Like let it be a secret between me and her. It's like it's fine. So what happened, nikajulikana niko pale. It was around saa 8. I had like tulikuwa tumeorder drinks za online. Sasa unajua drinks zimekuja, udem hakuwa na do enough. Mwenye alikuwa na do alikuwa ni mimi. Na sikuwa na do cash.
Sasa lazima uwashe simu, lazima uwashe simu.
Ni kulipa na pesa lazima niwashe simu. So I was like, "Guy, nitafanya aje?" Mimi nikasema, ah, si ni kitu ya kuona kuna kufanya transaction dakika ngapi?
2 seconds, 2 minutes,
Hata 1 2 minute, hata 1 minute haifiki. Kina sana ni 5 seconds. Imeondokea. I went there, sha sha sha. The 5 seconds, I think it gave them a clue where I was.
Where you are.
So tukaorder drink, everything. Huyo msee akaenda, nikazima tu simu bado. Kitu 9. Kitu 9. Hapo sasa ndio we had a knock on the door.
Usiku.
Ngo ngo ngo. Ah, unajua sisi mahali tunaishi hakuna bell, si hatuishi kwa estate ama apartments. Unajua ukisikia estate kama Umoja, si ati wako na mabell huko, hapana. Una get? Ni ma one bedroom lakini ni zenye at least. Ngo ngo ngo. First of all, ushakuwa ile wakati uko mlevi, pombe inashuka.
Zikashuka.
Sasa you are like, nikauliza dem, umeambia mtu kwa hapa ama are you expecting anyone? She was like, "No." Me, was I expecting anyone? No. So alipoenda kuangalia kwa mlango, it was a lady. Ilikuwa ni lady tu mzuri, alikuwa amebeba bag.
Best yangu si akaamua tu afungue, angalie ni nani.
Mm.
Alipofungua tu hivi, huyo lady alikuwa amesimama hapo kwa mlango, she moved away.
Mm.
Kwa na askari hapo.
Kama venye tu kwa movie inakuanga.
Askari alikuwa tu hapo, like mi nilikuwa tu mi siku like mi nilikuwa kwa sitting room na watch tu TV. So askari tu alikuwa tu hapo hapo next. So wakaingia huo dem na maskari ni wawili.
Mm.
Wakasema no, first of all waliambia huo dem wanataka ni kusearch nyumba. Like they have information that there's something ni hapo ndani. So wanaomba tu search.
So wanakuja
So walipoingia hivi, waliponiona tu pale, mimi nikajua tu anikwisha. It's like that. Askari akanisalimia, "Ni aje Vincent?" Akaniambia, "Hello, hello Vincent Mboya.
Vincent.
Are you good?" Bro, ukishaambiwa "Are you good?" Na au wenyewe, okay, yes, kuna venye najua jina yangu, but mtu anakukujia anakuuliza "Are you good?"
Kwanza unashangaa alijuaje jina yako?
Na anajua definitely you won't be good.
Mm. Mm.
Mtu anakuuliza "Are you good?" Like anajua you won't be good.
So what happened after that?
Si they told me like hata hapo kwa mkuja kufanya search.
Ni wewe ndo alikuwa anatafuta.
Walikuwa tu naambia, "Vincent Boy, we need you to escort us."
Mm.
But advantage nilikuwa nisha nipatie dem simu yangu na access. I just told her anything that happens, wapostie.
Mhm.
So I just gave her a phone. Huo dem tulikuwa tumekujua na Land Rover. Udem akaambiwa atufuate tu nyuma na pikipiki if you'll be able.
Mm.
Tukachukuliwa,
So what happened? Walikupeleka stage ama kuliendaje?
walipeleka stage.
Makosa ilikuwa gani?
Wali ilikuwa information ama nilikuwa nimesahau jina yake. Like misusing someone's name. Yeah.
Ni kama defamation hivi.
Yeah, defamation, yeah, something like that.
So ukalala ndani ama?
Yeah. Hapana, sikulala ndani. So nilipo ni like sikulala like sikulala ndani. Nilipochukuliwa nikapelekwa Dandora police station D, because area nilikuwa naishi ilikuwa ni karibu na D ndio police station kubwa huko.
Wa.
Hizo zingine
So at that moment ukiwa kwa Land Cruiser, nini ilikuwa inapitia kwa akili yako?
nothing.
Haukufikiria sasa unaweza enda jua kumfanyia ile kitu mzee upotee?
Hapana, hapana, hapana. There's really nothing yenye ili happen.
Mm.
Like hakuna kitu yenye kwa sababu nilikuwa nisha post kila kitu and I was ready for anything.
Mm. Yeah.
You see? Na uzuri nilikuwa nimeambia udem nimeambia tu dem asiniache, like anywhere I go ako tu na mimi hapo.
Mm. Nakufuata. So to cut the long story short, unadhani hao walikuwa wametumwa na nani?
Sasa walikuwa wananiambia ama polisi waliniambia tu stop using Jalango's name and Mungai Eve's name.
Walikuwa wametumwa na nani? Wa walikwambia tu, ni aje?
They were just straight. Oh, kwa Land Rover. "Vincent Mboya, you're a very young boy. We love how you do your work, but can't you just do just a good work?
Mm.
Achana na hawa say don't use their name, even if you're supporting someone politically, because you know I'm supporting another MP."
Mm. Correct.
Yeah, Korir. So even if you're supporting someone politically, si lazima uharibu jina ya msee ndio usupport msee.
Oh.
So we support tu msee bila kuharibu jina ya msee.
So is that the reason why ulihepa ukaenda Mombasa? Ama nini ilikuwa imekupeleka Coast?
So Mombasa, yeah, it added because usiku tulipokuwa pale Nixon Korir Road, like Nixon Korir aliona hizo news, alikuja faster sana from Karen from Karen faster.
Mm. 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 Mm.
He came, picked me himself, akanipika hapo, tukaongea, akanipeleka kwa huo dem, nikalala hapo.
Mm. Mm.
So imagine nilikuwa the next day nilikuwa na like nilikuwa nafaa kutravel hiyo day nyingine.
Mm.
So hiyo like the next day nilikuwa nimeenda hadi airport. Airport ya nini, ya ni Wilson.
Wilson. Mm.
Tulipokuwa Wilson, wakati sasa nimekaa na ngojea ni kutravel out, nilikuwa nafaa kwenda Dar straight, sikuwa nafaa niende Mombasa.
Mm. Mm.
So nilipofika Wilson nimekaa, nikafuatwa na maaskari wengine sasa, wakaniambia wanataka sababu wakati nilipoachiliwa I said something that it wasn't right.
Mm. Mm.
Unakumbuka?
Nakumbuka.
Like unajua shida, like unajua ukiachiliwa sasa unaambia mtu, "Ai, mimi siogopi."
Uniogopi, mimi siuogopi, mnaweza fanya kitu yoyote.
Kuja na bogi kadhaa, mimi siogopi. So niliposema hivyo ikawachoma pia wasee, nikakujiwa. Nikaenda sasa nikachukuliwa nikaenda kufungiwa place fulani tu hapo kwa duka ya like not duka, kwa shop ilikuwa na hizo manini.
Mm. Mm.
Ni kama wanatoanga hapo za kuoshanga ni macho zao hapo. So nilipofungiwa pale Mimi tu nikamwambia tu polisi. Polisi, ukiniachilia hivi. Ha? Ukiniachilia tu hivi, utaniona hii Nairobi.
Eh. So ukaenda eh.
Flight nikachora flight ya kwenda da.
So Mombasa ulikuwa umeenda kujificha.
Nilikuwa tu nimeenda tu for relaxation, bro.
Mhm.
Sikuwa nimeenda kujificha.
Aha.
Ah, sasa nimeenda kujificha na nimerudi. Ah, hapana wewe.
So nini, nimesikia pia uko na plans za kwenda Tanzania. Unataka kwenda Tanzania kufanya nini?
Yeah. Nilikuwa nafaa kwenda kuona Zuchu, but I was from Mombasa, ningekuwa naenda Dar straight, but sikuenda because unajua me, I can't ambush someone.
Ah. Eh.
Before even me meeting Jalango, Jalango himself, he knew I was going.
Eh.
You see. Na miwaga lazima niangalie plan zako, your schedules.
Eh.
I don't want just to come and interrupt you.
Umwambushe.
Kukuambush tu mara moja, you see.
Mm.
So nilikuwa nafaa kwenda Dar, but nimeongea na some of the Wasafi guys, wakaniambia it's not the right time of me kuenda.
So unataka kwenda kukwambia nini Zuchu? Nini nakupeleka? Yaani Zuchu unataka kwenda kuimba na yeye, unataka kwenda kumwona tu.
Kumwona tu.
Yaani crush wako.
Yeah, because no, nilikuwa na mapenzi na yeye, but unajua juzi nimeintroduce the dem yangu.
Mm.
Umemwona?
Sawa basi, nilikuwa nataka tu at least tuambie since sasa nao uko na plans mingi za kwenda Tanzania da nini nini.
Juzi nimeintroduce dem yangu ya. Da.
Sasa at least naona umetulia tulia, uongei sana online.
Bro.
Ni nini watu wanaweza expect from you anytime soon?
Hey, bro. Siseme. Ati siongeangi online?
Ah, sasa hii bado utaji ngoja kwanza kuna kitu imehappen sasa hivi before tupatane.
Unaona vitu ngoja, you called me when? Ngoja, ngoja.
Ngoja. Umepatana na Eve Mungai na Trevor hapa sasa hivi. What has happened?
Not sahi, like on my way coming.
Eh.
You called me and I told them niko kwa njia.
Eh. Uko na kwa njia. Umepatana na what happened?
Like I had some meeting somewhere. Na wewe ni mbaya wewe.
Eh.
Nilikutext na kuliko nijibu, usingenijibu tu mara moja ninge delay.
Eh. Si nilikutext, angalia WhatsApp nilikwambia wako KNT.
Ai.
Hiyo time tulikuwa tupatane one, nikakwambia wako KNT.
Na hata usingeniambia tu change location basi.
Ah, sasa mimi alikuwa ashamaliza interview yao, sasa ni kutoka alikuwa anatoka. So mimi ukiniambia kwa kano hiyo time nimekwambia kamba alikuwa ashatoka.
Walikuwa washatoka na nimekutana na hapo in the next few like
Walikuwa ashatoka. Unless basi walipitia hapo kuonana na kina Safara Gadi Mili. So nini imehappen venye umepatana face to face?
bro. So unajua nilikuwa Aga Khan na singeweza kuchukua cab ama nini, sababu sio tu kustretch tu miguu.
Eh. Eh. Eh.
Tukakuja pole pole. I was with another guy. Good thing I never walk alone.
Eh. Eh.
Guys, kama uko na beef na msei Nairobi, usiwahi tembea peke yako.
Eh. Eh.
I walk with someone.
Mm.
Hey, tumefika pale wakati napanda hiyo hii flyover ya UN.
UN. Wakuona ndio hawa. Mkapatana hivi.
So what?
Eh.
Mimi nilikuwa nimeshikilia tripod na nipi alikuwa anakuja, huyo Trevor ameshikilia tripod.
Eh. Eh.
Nilisikia tu tripod imenifuata.
Eh.
Like it was chaos, chaos. The good thing that huyu msee nilikuwa naye pia alikuwa ni msee.
Eh. So umepigana?
Hatujapigana no, we
Eh. So kitu ya kwanza umepatana na Trevor amekwambia nini?
Ameniambia stop using Mungai Eve's name.
Eh.
Hiyo ndio ameniambia.
Beef yako na Eve Mungai nini?
Ah, no, alikuja akaniambia the first thing hajaniambia hivyo.
Mm.
Kitu kwanza ameniambia ni kwa nini una na demu yangu. Hiyo ndio ameniambia.
Eh. Mm. What is your beef with kina Trevor Mungai yani tukimalizia?
My eve with Trevor Mungai, with beef, no, Trevor and Mungai, me I've told them even.
Mm. Mm.
I told them the first interview which they did with kina Jalango, with Jalango ile siku.
Mm. Mm.
That's the first thing I was mad. That's why I went and said, okay, to this story ya Kiatu 90K. Because Kiatu 90K walifanya hiyo show kitambo sana.
Eh.
Ni kwa nini kuja nikasema juzi.
Eh. So kitu ilikuuma ni hizo viatu.
No, kitu ilinuma ni ile interview yake na Jalango venye Mungai the way she portrayed my image there.
Eh. Portrayed. Eh.
Like unajua ni mtu anakuongelelea design yani like you are nothing, like you are just a pity, like a pity village boy, like you just thinking for some.
Eh. A nobody. Eh.
So after that interview I was like, okay.
Eh.
So me I was like, acha sasa nitafute comeback.
Na sawa sawa. Hebu angalia hii kamera. What is your message to Mungai Eve and Trevor?
Ah, okay. I've already settled everything with Mungai Eve and Trevor. We are good right now.
Mm.
And I want to make it official right now. Mungai Eve, I'm sorry. The way we've talked there and we have settled everything, our grievances and everything. We have agreed on deleting some of the things that we post online. So I'm sorry. And I will, you've said you'll never use my name and I'll never use your name. So let's just continue. I love how you're working hard. You are 1 year plus on the entertainment industry. I'm like 4 months on the entertainment industry, but let's continue working together. And last but not least, najua Mungai Eve just subscribe Kwa channel ya Umse. Subscribe kwa channel ya Umse. And also subscribe to my YouTube channel, Vincent Mboya 18K.
Ah, muziki unatoa lini?
Mziki? Si nikishakutana na Zuchu ndo nangoja kwa video vixen wangu pale.
Ah, sawa sawa.
Afanye hivi.
Ah, sawa sawa guys. So it's been real hapa. Nimekuwa nikitaka sana kufanya interview na Mboya na amenipatia exclusive na amefunguka sana. So acha tungoje ngoma yake inakuja very very soon. So keep sharing, keep subscribing and thank you guys for watching, man. Until next time. Peace out. Imekuwa
Yes. Hanging out with my main man Peter Nzeki on the Peter Nzeki TV. How you guys doing? You want celeb news, you want government news, you want breaking news. There's only one place to get it. Peter Nzeki News. Subscribe, subscribe. Let's take it to the next level. Peter Nzeki to the world.
White Media tafadhali.
White Media. Hanging out with my main man Peter Nzeki on the Peter Nzeki TV. How you guys doing? You want celeb news, you want government news, you want breaking news. There's only one place to get it. Peter Nzeki News. Subscribe, subscribe. Let's take it to the next level. Peter Nzeki to the world.
White Media tafadhali.
White Media.